Yeah.
Albamu ina nyimbo 15 na tumeona comment za watu, mapokeo yao yalivyokuwa makubwa kabisa. Ni kitu ambacho ulikitegemea kuona mapokeo ya watu ambao umewalika siku ya leo kufurahia na nini?
Ni kitu ambacho nilikitegemea kwa sababu mimi album imechukua muda mrefu kidogo kuiandaa. Karibuni mwaka mzima nilikuwa naandaa album, lakini nilikuwa nataka kupata album nzuri, yani album bora kabisa, sio album tu. Sababu watu album unaweza kutoa tu, unaweza kutengeneza album ndani ya mwezi mmoja, wiki, ukatoa album ikatoka. Lakini itakuwa sio album nzuri. Kwa hiyo album yangu imechukua muda mrefu kuiandaa. Kitu ambacho nilikuwa nafanya nitumie akili nyingi kwa ndani, hiki ambacho watu wamenionyesha leo waliobahatika kufika kwenye kusikiliza albamu yangu. Wameonyeshwa kufurahishwa na kile ambacho wamekisikiliza. Kwa ndio kitu ambacho mimi nilikitarget. Kwa hiyo nimetumia muda mwingi, lakini nimepata kitu kizuri ambacho watu wanaenjoy, na naamini watu wataenjoy zaidi na zaidi na zaidi na zaidi.
Okay, moja ya ngoma ambayo nimeona watu walikuwa wakifurahia zaidi na nilikuwa nimekaa karibia na Fobi, akaniambia hii ngoma kali ni ile ngoma umefanya na Christian Bella.
Pasi ya pambe. Pasi ya pambe.
Pasi ya Pambe. Na hiyo ndio ngoma ambayo hata pia kwenye social media nimeona pia kwewe management yako mlikuwa mkiachia vipande vya video kwenye Instagram stories zenu, na unadhani hiyo ndio ngoma kali zaidi kwenye album yako katika ngoma zote, ama kwa nini Pasi ya Pambe imepewa nafasi kubwa ya promotion before haijatoka kuliko ngoma zingine?
Unajua binafsi mimi naipenda Pasi ya Pambe, lakini sio kwamba ndo naipenda kuliko ngoma zote kwenye album. Mimi kwenye album manager anajua, manager yeye ana ngoma yake, anapenda wimbo Bailamu ambao nimefanya na Naiboi Kenya. Yaani hata kwenye plani zetu na Boomplay walikuwa wanataka tutoe wimbo moja kabla ya album kutoka. Meneja kalilia sana itoke Bailamu ambayo nimefanya na nani Naiboi. Lakini mimi nilikuwa na wimbo wangu naupenda, Napepewa. Naupenda kinyama, lakini sio Napepewa tu. Napenda wimbo mwingine unaitwa Tell Me. Lakini vitu ambavyo viko tofauti, afu muziki huu ndio haueleweki au una mwenyewe. Kuna nyimbo mimi naona unazipenda. Albamu simetoka saizi, iko exclusive Boomplay. Kesho utapata majibu, utaona wimbo mwingine kabisa ambao mimi sitegemei, ndio watu wanaupenda. Kwa hiyo mimi binafsi naupenda Pasi ya Pambe, ni wimbo mkali sana kwa sababu kwanza ni style ya tofauti. Mimi naimba bongo flavor, yani hata watu ambao wanasikiza muziki wakinisikia kwenye Pasi ya Pambe hawatuamini. Nimeimba Kikongo, Kifaransa, nimeimba Kitanzania, Kibongo na vitu vingine. Kwa hiyo unaona ni muziki wa tofauti kabisa. Na ndio kitu ambacho nilitarget. Nilitaka kwenye albamu yangu kuwe na muziki tofauti tofauti ambayo haitofanana. Kuwe na mahazi ya Kongo Kongo, kuwe na mahazi ya Nigeria Nigeria. Ukisikia wimbo ambao nimefanya na Humble Smith, yani una mahazi yale ambayo ni muziki ya Niger Niger. Ule na Christian Bella Pasi ya Pamba ni ule wimbo ambao una mahazi ya Kongo Kongo vile watu kama hivyo. Ukisikiza wimbo ambao nimefanya na Yamoto ni wimbo ambao una mahazi haya ni hapa Kitanzania Tanzania mambo hii, yani ukitembea unaimba imba hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo niliplan kufanya hivi.
Okay, nimemwona Happy by the way. Nimefurahi kumuona. Kwanza nimeshtuka nikasema maybe hawajaacha kuja hapa, na ulitegemea Happy atafika siku ya hapa, lakini vile vile ulitegemea lile kumbatio la mwisho na kusema kwamba nafahamu since day one umeanza kuitengeneza Firstborn mpaka leo imekamilika.
Kwanza mimi nimejisikia faraja pia, lakini mimi nashukuru Mungu. Mimi ni mmoja wa watu ambao nilikutana na mwanamke smart ambaye anajielewa. Kuna mahusiano mengi, yani kuna mahusiano mengi hapo hapa tunaona kila siku yani yanatembea kwenye mitandao tu. Watu wana story nyingi yani mahusiano mazuri hamna. Kwa mimi mahusiano mazuri yapo na mama mtoto wangu. Kwa hiyo tunachoshukuru Mungu, yeye ni smart lakini mimi pia ni smart. Pamoja na kuachana kwetu, ana mahusiano na mahusiano, lakini bado anatamani mimi nifanikiwe na mimi natamani yeye afanikiwe. Ni kitu kizuri sana. Kwenye kuinvite watu waje hapa kusikiza albamu, yeye nilimsahau kikweli, nisiwe mnafiki. Nilimsahau kabisa, na kwa sababu sikuwa na mfocus yeye. Mimi nilikuwa na focus watu wengine kabisa, au wasanii sanii na vitu vingine vingine na vitu kama hivyo. Na kingine nilikuwa mbali kidogo kumfocus yeye. Unajua watu wakishakuwa kwenye mahusiano, unausikiza ule wimbo namba 1 na Chris, nani na Barnaba, ule wivu. Kitu ambacho kilinifanya nisiweze kuinvite yeye mwanzo mwanzo ni ule wimbo. Ukisikiza ule wimbo utakupa majibu kwamba mtu akishakuwa kwenye mahusiano mengine alafu bado anakuja anabana na mahusiano yake zamani, kuna kitu unaweza kumsababishia ambacho kikamvunjia mahusiano yake, au naweza nikajisababishia kitu mimi kikanivunjia mahusiano yangu. Kwa hiyo nilikuwa nimemsahau, lakini mwishoni kabisa nikamkumbuka na alifurahi kukumbukwa, na nimempa taarifa jana na kadi kapelekewa leo, lakini still kafika. Unaona ni mtu ambaye smart na ana upendo, anatamani mimi nifanikiwe zaidi na zaidi zaidi. Na kitu kizuri nafurahi kuona mtu ambaye anataka mimi nifanikiwe, kwa sababu nikifanikiwa mimi basi kafanikiwa mtoto wetu ambaye tumemzaa. Mwisho wa siku mimi ndo mtu ambaye na participate kila kitu kwa mtoto. Anasoma, nalipa ada, Anavaa, mnamuona, anapendeza ni mimi. Kwa hiyo sasa kama ananiombea mabaya nisifanikiwe, anajichanganya mwenyewe tu. Kwa hiyo nashukuru anavyopambana na mimi. Yeah.
Okay, speaking of unashukuru wanavyopambana kwa ajili yako na vitu vingine. By the way, nimeona pia katika yeye amesema pia alikuwepo since day one wakati unaandaa hii album. Ni ngoma gani hasa mama, ni kitu gani hasa ameshiriki, let's say labda kwenye bwana weka A hapo, usiweke na weka wa. Ni ngoma gani na unakumbuka kitu gani wakati unaiandika hiyo ngoma? Kuna ile bwana sitaki ngoma mnaishia mstari wa kwanza wa pili, shughuli inaendelea nyingine.
Kiukweli kuna wimbo kwenye albamu yangu alikuwa anaupenda sana na nimeufanya muda mrefu sana. Nilifanya na Kezo, unaitwa Na Kuona Wewe. Ule wimbo alikuwa anaupenda sana kitambo na alikuwa anatamani utoke muda mrefu toka mwaka jana, yani una mwaka mzima. Lakini mimi ratiba zangu na plani zangu zilikuwa ziko tofauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kinamkera sana. Na mara nyingi mimi na ubishi wangu binafsi. Zipo nyimbo nyingi ambazo yeye anazipenda. Zipo nyimbo nyingi ambazo yeye alikuwa anazipenda kipindi pote na alikuwa anaona movement zangu. Natoka muda mwingine usiku kama saa 12 naenda studio kurekodi, narudi asubuhi, narudi usiku saa 8 na anajua nimetoka wapi, anajua. Kwa hiyo zipo nyimbo nilikuwa nikirudi kurekodi studio, anasikiliza, si kwa sababu naishi naye. Kwa kile ambacho nafanya lazima nimshirikishe asikie. Kwa hiyo zipo nyimbo alikuwa anazipenda, zipo nyimbo alikuwa anashauri hapa ungefanya hivi, ungefanya hivi. Nikirudi studio na edit, sikuwahi kwenda naye studio kushinda. Yeye sio mambo yake, yeye mambo yake ni movie movie.
Turudi tena hapo hapo. Nimeona pia uliinvite wasanii wengine, kuna Aslay, kuna Mbosso, hao wote mlikuwepo wote Yamoto Band, lakini sijawaona leo though Aslay yuko nchini Kenya sasa hivi, sijaelewa what happened kwa Mbosso, na nilitegemea maybe wakija tutaona kidogo kidogo burudani ya Yamoto Band ambayo watu walipokea kipindi hiko. Nini kimetokea kati ya kwa Mbosso actually?
Kwanza burudani ya Yamoto Band nadhani watu wameenjoy kwa sababu kwenye album kuna wimbo nimefanya nao na watu wamesikiliza hapo. Kwa hiyo lakini tofauti ni kwamba wao wahusika ambao wameimba hawakuweza kufika. Na kutokufika kwao kuna sababu za msingi, kwa sababu walini bless mimi kuposti cover zao ambavyo waliahidi kufika kushiriki na mimi, na nimeona nimeposti na wengine wameliposti kabisa, kwa sababu nisingeweza kuposti kitu mimi kama sijaruhusiwa. Yaani siwezi kuposti picha ya Mbosso nimeinvite yeye mwenyewe hajaniruhusu. Siwezi kuposti picha ya Aslay yeye mwenyewe hajaniruhusu, au picha ya Enoch. Wote ni watu ambao walikubali na wanajua jambo langu. Kwanza nimeshirikiana nao. Kwa hiyo kutokufika kwao, Aslay unajua yupo wapi? Yupo Nairobi, hajarudi. Na alikuwa arudi lakini kashindwa, muda umembana. Mbosso alishaniambia kabisa kwamba leo alikuwa na process ya kushoot video na yule mzungu yule anaimba mapiano. Nani ana project, yes, yule Kampala pa sijui nini yule, unaona alikuwa na project. Kwa hiyo aliniambia kwamba yupo hapa Tanzania kwa muda. Kwa hiyo mara nyingi tunakuwaga hivyo watu na project. Kwa hiyo sijafahamu kama hajafika kwa sababu ya ndio hiyo project ya kwenda kushoot au labda kuna emergency nyingine amepata au labda hiyo sifahamu, lakini kikubwa kwamba alisema atafika. Kwa kutokufika kwake najua tukapata dharura. Kwa hiyo sio mbaya, na Enoch pia hivyo hivyo.
Okay, Yamoto Band imerudi nyingine. Kuna Yamoto Band ambayo ilikuwepo, tunafahamu ilikuwepo wewe na wenzako, lakini pia hivi karibuni imetambulishwa pia Yamoto Band nyingine, lakini stories zimekuwa kubwa kwamba baadhi ya wasanii wa Yamoto Band wa sasa hivi wanakopi sauti za wasanii wa Yamoto Band iliyopita, na mmoja kwa wasanii waliokuwa Yamoto Band Enoch Bella, yeye ameenda viral, ameongea nini na nini. Nataka kupata maoni yako kwa sababu umesema pia umepitia Yamoto Band, kwa kuna wasanii wengi kina Young Lunya, nani nani, Mkubwa na wanawe ya walikuwepo huko. Unadhani ni sawa kwa hawa wasanii wa sasa hivi kuiga sauti kama ambavyo inasadikika, ama masikio yetu unadhani bado yanafikiria Yamoto Band iliyopita na kufananisha hawa Yamoto Band ya sasa?
Lakini pia hapo naomba niongezee, kwa sababu alianzisha hii na nini Mkubwa Fella na ndiye ambaye anawasimamia. Una ushauri gani kwa Mkubwa Fella?
Fela.
Kwanza kikubwa wao kutumia jina la Yamoto Band, mimi kwangu sioni ubaya sana, japokuwa kwa mbele kwa Ulaya hiyo ni shida ingekuwa. Yaani ingekuwa shida. Unaona Kiss Daniel kwa nini anajiita, zamani alikuwa haitwi, alikuwa anaita Yes, lakini kabadilisha jina. Ni zile mikataba yao ambayo aliingia na management yake. Kwa hata sisi Tanzania unajua tuna ufea mwingi, yani ule ushikaji, undugu, jamaa mkubwa alitusupport sisi, alitutoa from zero mpaka tulipofika. Kwa vitu vingine sio vitu vya kumind au vitu vya kuvifuatilia sana. Lakini wale walitakiwa watumie jina lingine kabisa, sio Yamoto. Yaani Yamoto, wamiliki halali wa Yamoto ni mimi, Mbosso, Enoki na Aslay. Sawa, sisi ndo wamiliki. Kwa kama Yamoto imekufa, inawezekana tungekaa tungediscuss kama kuna mtu anataka kutumia jina hilo.
Bwana unatumiaje, kwa misingi gani, kwa kitu kama hicho. Kwa hiyo unaona sisi tuko fair. Kuanzia jina wanalotumia hata akaunti ile wanaitumia ni akaunti yetu. Umeona?
Which means hata hela zikiingia sasa hivi ni zao.
Yes, yani toka sisi Yamoto imevunjika, platform zote ambazo kuna nyimbo za Yamoto Band bado still anachukua mkubwa, na sisi hatujawahi kuongea na hatutokuja kuongea. Yaani kwenye platform zote anachukua, tumebless hilo kitu kwamba tumeanza maisha mengine ambayo tunatafuta na Mungu anatusaidia.
Kama zawadi.
Kwa yale ya nyuma tuyaache. Yeye pia alitusupport, aliwekeza. Kwa hiyo sio mbaya akaendelea kuvuna kupitia zile platform YouTube, sijui huko Boomplay na vitu vingine. Kwa hiyo sisi tumebless. Lakini kwenye jina pia, kwa sababu sisi hatulitumii, sio mbaya akilitumia. Ubaya tu kwamba kutokea watu wanaimba kama fulani ambaye mwenyewe yupo hajakufa. Lakini hapo hapo pia hata kama yupo mtu anaimba kama Enoki, lakini hawezi kufanana na Enoki. Yaani Enoki atabaki kuwa Enoki, still atabaki kuwa Enoki tu. Hata ufanyaje, yani hawezi kutokea mtu akaimba kama mimi afu akawa mimi. Atakuwa kama, lakini sio mimi. Kwa hiyo yeye, yani kwa yule anaimba kama Enoki lakini sio Enoki. Sio Enoki, Enoki bado yupo na umemsikia Enoki kwenye wimbo namba 5. Yaani unamuona Enoki sasa. Kwa hiyo yani huyu ndo sauti ambayo Watanzania waliimiss. Na mimi nadhani wataenjoy sana track namba 5 kwa sababu walikuwa wametumiss kutusikia Yamoto, yani kumsikia Aslay, kumsikia Enoki kama vile wamewasikia sasa. Kwa hiyo waenjoy muziki mzuri. Kwa hiyo sio mbaya wao wasanii kutumia majina, kutumia jina letu lakini kuiga sauti zetu sio mbaya. Lakini nachowashauri kama wanaweza kujiedit wakaacha kutumia hizo sauti itawasaidia zaidi, kwa sababu sidhani kama anaweza akajitengenezea fan base kubwa. Yaani watu wajua Enoki bwana, Enoki, Enoki.
Bado watu watakuwa wanahisi wana Enoki amerudi.
Kwa hiyo kama mimi naona ajaribu kutafuta kitu kingine.
Okay. Hapo hapo turudi kwa Aslay. Caption zako nyingi za kusema kwamba Aslay was the big pale Yamoto, watu kidogo kama wameshtuka, mbona Beka kajivua mataji yote ambayo watu labda walikupa vyeo nini, lakini still pia leo pia umekuja umesema hapa kwamba kuwa msanii ndani ya msanii mkubwa, yaani nyinyi mnaimba lakini kuna mwenzenu tayari kashatoboa, ilikuwa ni changamoto. Still bado yani watu wanahisi kwamba why Beka anaamini Aslay alikuwa mkubwa kuliko yeye, ambaye sasa hivi you can say kwamba wao una album, bado Aslay hana album.
Mimi nadhani mimi side ambayo nimeongea ni tofauti sana na hivyo watu ambao wanafikiria. Moja ya kitu ambacho nilikuwa natamani kwenye huu muziki wa Bongo Flava ni kuwa na album ambayo ndio heshima inamtambulisha msanii. Na nimebahatika kutoa album yangu ya kwanza. Hiyo ni heshima tayari nishajitengenezea, lakini pia nimemove kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lakini swala la kusema kwamba kwa nini nilikuwa namsema Aslay ni msanii mkubwa mimi najitoa, sio kwamba namwambia mkubwa yeye mimi sio mkubwa. Lakini kipindi mimi nakuja kuingia kutafuta huu ukubwa ambao saizi nipo nao, Aslay tayari alishakuwa mkubwa. Yaani alishakuwa mkubwa. Na tunaona wasanii wa Tanzania ilivyo, kila siku stories zinazoongea ni kusapotiana. Yaani shida ipo kwenye kusapotiana. Msanii mwingine ambaye ana channel yake kumsupport mwingine ngumu sana. Aidha kuna kitu anakipata au kuna kitu yani, lakini tofauti na hapo hawezi kukusupport, hawezi kuonyesha channel, hawezi kukuonyesha chochote kile. Hata wewe na shida umuulize, atakuzungusha tu, hawezi kukupa direct. Kwa hiyo unaona jinsi gani ni ngumu. Yaani msanii mkubwa fulani hivi labda wewe unataka kufanya kitu kupitia yeye, labda kuboost kwenda sehemu fulani, sio rahisi kwa Tanzania. Tofauti unaona na Nigeria. Unaona msanii anatoka na goma lake moja likifanya vizuri, akirequest msanii fulani mkubwa mwingine, bwana nataka tufanye kazi chapu, au kufanya remix chapu. Unaona eh? Ndio maana wanakuwa wengi na wakubwa wote. Tanzania ni tofauti sana. Yaani mtu akishajitengeneza kwenye nafasi yake, sahau kufanya. Yaani wenyewe saizi wanasema kwamba ni biashara. Sawa? Kila kitu kinaenda kibiashara. Kwa hiyo mimi naona kikubwa ni kusapotiana. Yaani fulani ambaye kamzidi mwingine na akapata channel zingine, hebu mshike mwezio ili muende kwa pamoja, tuwe wengi basi. Kwa hiyo kuna changamoto ya kusapotiana Tanzania. Hiyo kitu nadhani sijui kama itakuja kuondokaga. Yaani Tanzania kila mtu anataka awe yeye pale alipokuwa na hatakiwi mwingine kuwa pembeni yake. Ni vita hiyo inakuwa kubwa kabisa, kwamba bwana mimi niko hapa afu kuna mwingine anataka kunikaribia. Sio rahisi kumruhusu. Kwa hiyo kutafanyika figisu kama mmeona ma story mengi kitu kama. Kwa hiyo sio kitu. Kwa hiyo kila mmoja anajipambania kwa nafasi yake kufika sehemu fulani. Ndio maana unaona tunapambana, tunatoa ma album. Mwingine akiona kitu nimefanya anajiuliza sana kawezaje huyu? Lakini ni focus yangu mimi, nilikuwa natamani kuona album, nilikuwa nafanya hivyo. Nimefanikisha hilo kitu na ni mimi huyo. Hakuna mtu nyuma au na ni mimi na management yangu na John Sambila na watu wengine. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, yani kabla sijapongezwa na mtu najipongeza mwenyewe. Yeah.
Yule rafiki yako anaitwa nani uliokuja naye?
Nani?
Yule rafiki yako anaitwa nani?
Achana na yule rafiki yangu. Wewe achana, anaitwa nani hivyo hivyo.
Anaitwa nani?
Hivyo hivyo anaitwa.
Nimempenda.
Safi kabisa.
Wewe naye.
103.3 CFM.